Ya, cheza una hatari wewe, una hatari we dada, una hatari wewe, una hatari mwenzangu, una hatari wewe, una hatari unacheza, una hatari wewe, una hatari kidogo, una hatari.
We malaya wewe. Ina maana wewe nani kakutuma uje hapa nyumbani kwangu? Eh? Umekosa sehemu nyingine zote za kwenda. Eh? Umekosa mabwana wewe kutembea nao mpaka uje kutembea na bwana wangu. Hivi wewe una wazimu eh?
Hey, eti malaya. Unajisikia wewe? Eh? We binti, sikiliza nikwambie, mimi ndio Tanisha, nimezaliwa chooni, nimekulia bafuni. Malaya malaya ukimwona unamjua wewe. Sikiliza nikwambie, mimi rafiki yako, bwana yako bwana wangu, kizuri kula na mwenzio.
Eti kizuri kula na mwenzako na ushapita na hivi wewe shoga shoga mboga wewe. Shoga mboga wewe. Hivi huoni aibu na maneno yako unazungumza? Eti umepita na bwana wangu, umezaliwa chooni. Uliozaliwa chooni unakuwepo hivyo? Waliozaliwa chooni wote wamelanduka ndugu yangu. Sasa sikiza nikwambie, naomba utoke hapa kwa bwana wangu uondoke.
Sikiliza nikwambie we binti, tena unikome. Tena unikome, ndio nishakuwa mke mwenzio, utake usitake. Bwana wako bwana wangu, mtajua wenye. Uwezi ukewenza, niachie bwana, nitambe naye.
Unajikuta chizi. Chizi nini wewe? Unajisikia chizi eh? Unajikuta mwendawazimu unasema
Hiyo safi. Hiyo safi. Hiyo safi. Uaneni hapo. Napenda. Napenda. Uaneni hapo. Safi, safi. Napenda. Cheza una hatari wewe. Una hatari. Dada una hatari wewe. Una hatari. Zako una hatari wewe. Una hatari. Wanangu mna hatari je? Mna hatari. Unacheza una hatari wewe. Una hatari. Dada una hatari. Oya mna hatari. Safi.
Wewe Tanisha sasa hivi umekuwa chura. Machizo wanakanyaga popote wanapojisikia. Afu unachukulia baridi barafu. Mazingira gani sasa unaletea hayo? Afu mishaidiana na wewe mazingira kibao. Nishapanga na wewe ndombolo kibao mwenyewe unaelewa. Leo hii mwanangu unakanyagwa unakanyagiwa mtaani baridi barafu. Washamba tu viazi wanakukanyagia wewe. Afu wewe mama mtu ujue wewe la mama. Mimi nimepanga nikuoe tuzae watoto hata 20. Leo inakuwaje sasa? Ungesema basi mwanangu hata tatizo kama ni tattoo. Oya, mimi msauzi ujue, mimi mkabulu. Mimi nikichora tattoo mwanangu inaonekana mimi mweupe ujue. Ule mseramavi ule mwanangu mweusi kabisa tattoo zake hazionekani. Basi ungesema kama tatizo ni rasta. Mimi nakufugia mkonga huu hapa unakuwa mpaka huku mwanangu. Oya we, unanikanyagia mimi askari wangu? Unanyambwa tu, watu wanafunua na bandika bandua, bandika bandua. Sehemu yoyote. Wewe umechukulia poa afu umenidharau kinoma. Afu hizo sio ahadi zetu ujue. Hatujaidiana hivyo. Umenidharau kinoma Tanisha. Umenidharau kinoma.
Unasema nini wewe? Hey, Kishandu nakujua vizuri wewe. Nakujua vizuri we msela mavi tu. Una nini wewe? Msela mavi tu ambaye una lolote. Ni miaka mingapi imepita tangu niambia utanioa wewe? Miaka mingapi? Tunaenda huu watatu. Hujanioa, hujafanya chochote. Wa kwanza kila siku zama ndichi nakuja. Mwaka wa pili kila siku tu Tanisha, Tanisha njoo uzame ndichi. He? Nafika unanigeuza kama chapati baba wewe. Una haya eh? Wala hujui vibaya wewe. Eh? Umenitumia mtoto watu bila hata aibu. Miaka hii tunaenda watatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Eti nitakuoa, muoaji utakuwa wewe. Muoaji atakuwa mselamavi. Sasa sikiliza. Leo mimi na wewe tumemalizana. 50 zangu, 50 zako. Kila mtu afanye mambo yake. Siwezi kuwa na wewe. Sawa? Na usikie unamsema mkaka wa watu. Kuta amekuzidi, ndio maana sikutaki wewe. Na ndio maana nimeenda kule, kuna vingi una. Eti na kibaruza, sijui nafanyaje. Ni changu. We baba vipi? Changu. Nikigawe, nikitoe ofa, msaada ni mimi.
Wewe kinakuuma nini? Eh? Wewe, mi ni mwanamke. Nitaiosha na nitaendelea na kazi.
Oa wewe la mama ujue.
Yaani nimekoma kutembea na masela mavi. Ahadi nyingi kuliko vitendo. Ovyo.
Wewe la mama ujue unanikataa mazingira hapo, unaondoka unachukulia baridi barafu. Unaniacha kwenye mataa, si ndio? Unaniacha kwenye mbu. Yaani mbu anikanyage. Unaondoka hujaniwekea hata neti. Oa wewe umechukulia poa afu umechukulia dharau. Afu ujue nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Kwetu chupi kiremba msiba choko una matanga. Wewe mbona unaweka matanga mazingira haya hapa? Ah, magetoni wewe. Yaani chupi la bibi kavaa babu. Wewe chupi la bibi unalivaa kichwani. Inakuwaje sasa? Oa sima chiziboti ujue, afu sisi tukipenda tunapenda kweli. Sisi tuna believe. Mazingira kibao shatoa kwako. Afu leo unaniacha kwenye mataa, baridi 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 barafu, unachukulia mambo, unachukulia poa. Wewe mchumba wangu mimi unatembea na washamba wale. Hii kweli mwanangu nimeamini. Kweli fadhila za mbuzi mpe nyau kudadadeki. Huyu mtoto huyu atakunywa mchuzi wa mbwa. Oa mimi naenda hivi naenda kula bange zangu. Nikirudi mimi naishi na wewe kibampani. Oa nakuchukua popote pale. Kiazi wewe. Eti unaniacha mimi? Mwache hata babako basi kama unaweza.
Mashetani wakubwa nyie. Mama, mkanye mwanao. Narudia tena. Naomba mkanye mwanao. Yaani wewe mtoto wako ni msungo eh? Naona kalisi nyao za mama yake mdogo. Yaani mtoto msungo, mama mzazi msungo. Unafanya kazi kuvaa majuba tu kujifanya wewe mstaarabu kweli, mtu wa swala, mtu wa dini, kumbe una lolote. Unafundisha mtoto wako kahaba eh? Maana siku zote mtoto anafuata unyayo, unyayo wa mzazi. Naona sasa mwanao kaamua kufuata unyayo wako kabisa. Sasa mwambie akae mbali na bwana wangu. Si umeelewa? Aache kutoka na watu za watu.
Na kusikiliza tu unavyojimaliza. Sijui unatapika, sijui unabwabwaja vitu gani. Wewe sikiliza nikwambie. Adabu una? Adabu una, si ndio? Mwana mjalaana usiyejua vibaya. Huna haya. Unaongea vitu gani wewe? Eh? Wewe nani na una nini? Eh? Yaani hicho kilichokutoa huko kuja hapa kuanza kunifokea mimi, wewe nani? Wewe kama nani? Sikiliza nikwambie binti. Shika adabu yako. Shika adabu yako na uishikilie. Tena koma na ukomanzike. Mpumbavu mkubwa wewe. We mjinga nini? Alafu unamuita nani msungo? Nani msungo? Msungo ni baba yako au ni mama yako aliyekuzaa bila bismillah akakuzaa we mtoto wa haramu.
Kumbe unajua kama mimi shangingi. Sasa shangingi mimi nakupa ujumbe umfikishie mtoto wako. Mwambie hivi, ataipata mvua soijua masika wala kiangazi. Hii namba nyingine. Wananijua mtaani hapa kote simbuli langu. Yaani mimi bahati mbaya nzuri, siogopagi dudu, siogopagi mende. Afu watu wazima kama nyinyi mwezi kunizao nizae kama nani yani? Unaweza kuniza mtu kama mimi? Utazale kahaba yako unayemtuma, unajifanya mnajificha kwenye vazi la udini, kumbe hamna lolote, watu washenzi watupu. Wote misungo nyie. Yaani we msungo na mtoto wako pia naye msungo.
Mamdogo, anasema nini huyu malaya? We bichi, unasema nini?
Nimeshakuita we msungo, achana na bwana wangu. Hebu tafuta bwana wako basi.
Kwa bwana gani? Kwa bwana gani? Huyo jamvi la wageni ambaye kila mtu anakalia. Huyo chakula cha wote. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Tanisha, acha. Acha Tanisha, hebu acha.
Tanisha unaokota mawe?
Tanisha.
Una Tanisha. Ah, kumbe unataka mchezo huo, unaifanya yeye unachukua mawe. Sasa mimi ngoma yako sio na mimi.
Hebu acheni.
Zaita. Vipi mzee wangu?
Salama tu ndugu yangu.
Oya mwanangu, sema umewaka ujue mwanangu, mkoa kumekupendeza, askari wangu umetoka mpaka kitambi umboy.
Vitu tu hivi vya kawaida tu, hali ngumu msela huko tunapotoka. Yaani sisi tunachokifanya tu ni kubadilisha sura tu, sura tu zionekane tofauti. Si unajua bwana, ukikaa sehemu moja sura inakaliliwa. Watu wanakukalili. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunachukua mabegi, tunaenda tu sehemu nyingine kubadilisha badilisha sura ili mradi na sisi sura isiwe kama ya mtaani, si unajua?
Ah, kweli. Sema mwanangu wewe miayusho.
Nini tena?
Unatoka zako mbele huko na mwanangu unatoka mkoa, unatoka kuuza korosho, si umeuza korosho, si umeuza mahindi, unakuja mtaani mwanangu machiziboti, si tumenuna tu mwanangu, hatuna kazi yote. Kazi yetu sisi tunajua.
Nani lobali.
Kwa maisha hatuna. Tungie basi hata buku mbili na nini leo tukapate mazingira fulani au mazingira psss.
Sasa usijali. Yaani ukiona mtu anarudi, amerudi ana kitu, wewe usilalamike. Mimi nikipata, yani nikija nikirudi na mfuba kibao. Umeshaelewa? Maswala ya
Nakubali.
yatakuwa vizuri tu ndugu yangu, usiwe na shida.
Nakubali. Nakubali.
Ngoja mimi niwahi.
Ah, subiri basi. Mbona kama mbona una mapepo na haraka? Unajua mtaa wetu upoje sasa hivi?
Sasa mtaani kuna shida gani? Wakati mtaani nimepaacha tu vizuri. Kuko shwari, mnaita shwari, sudisha lida, ndo kuko hivyo hivyo.
Mtaani kwetu jao. Cheche kule.
Cheche kovisa, kovisa langa. Twende bana maswala hayo. Kapu wewe una utani wa kijinga wewe. Acha
Sikiliza balia. Mke wangu na mke wako. Sasa hivi wamekuwa wake zao, unajua hilo? Sasa hivi wamefika hatua mwanangu wanapigana, unajua wanagombana kinoma.
Yaani unataka kuniambia yani ya kwamba wanapigana, yani wanapigana nini? Yani wamekuwa Mokinyo na nani na Mandonga ama nini?
Unajua mwanangu, mimi nakuelekeza, sitaki mapepe, nitakuacha utaondoka. Huwezi kujua kinachoendelea.
Sawa, maana wewe ushakuwa shirika la nani lile la udaku, twende.
Umesikia balia? Wanapigana mwanangu mtaani. Raia kibao wanaangalia. Kisa mwanangu anamgombania Lover Boy eti, mchizi Lover Boy, si unamjua yule?
Wewe acha ukumbavu wewe. Acha ukumbavu. Sawa. Sasa mke wangu mimi na maswala ya kumegwa yanatokea wapi? Alafu wewe mimi nilivyojua umenisimamisha hapo, unanisimamisha vitu vya maana. Kumbe unaleta ukumbavu na nani utuumbea. Umekuwa gazeti la udaku, eh? Unashindwa kusema vitu vya maana, mwanamume mzima unaongea maswala ya udaku.
Maisha ndio yamekuwa hivyo, maisha yamebadilika, maisha yanaenda kasi. Wake zetu sasa hivi wanalambwa mwanangu. Wanakanyagwa kama keki za birthday to you.
Yaani unamaanisha brother umelifanya begi ili, umeona hili? Lilikuwa jepesi, limekuwa zito vibaya. Mke wangu anafanyaje?
Anamegwa.
Rudie mara ya pili, anafanyaje?
Anamegwa.
Oh. Hai. Mama.
Usilie sasa. Sasa unalia nini?
Hey, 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 hey. Unajua wewe umenipa mimi taarifa za msiba mzee. Majirani.
Wewe sikiliza wewe. Hebu niache vipi sasa?
Nilijua uso wangu, kumbe uso wangu. Hey, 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 hey.
Oh, hilo begi mwanangu si umebeba mgongoni wewe. Sasa mwanangu unalia nini maisha yako kweli? Yaani unalia nini wakati si watoto wa kiume? Yaani mimi nakuelekeza taarifa inabidi ukaze mtoto wa kiume, ukaze mikazo, kazi mikazo babu. Sasa inakuwaje mwanangu mimi nakuelekeza unaniambia habari za msiba kweli? Wewe mwenyewe sio wewe tu. Wewe mke wako anamegwa, mimi mke wangu anamegwa, lakini ile baridi. Mimi nimefunga kichiziboti kwa sababu mimi najua mchiziboti, najua kukaza. Lakini sio kweli. Yaani sio kweli yani. Unajua zile. Yaani mimi mwenyewe naongea lakini inaniuma nte moja. Yaani wake zetu mwanangu inafika kipindi tu analiwa. Yaani mwanangu wewe mimi nakuelekeza kitu tena wewe mwanangu unalia sasa, unalia nini? Unalia nini sasa? Inabidi ukaze babu, ukaza mzee wangu. Inakuwaje sasa? Ase balia Balaia Lover Boy.
Wewe si una mega zetu, wewe si unalamba. Eh? Unakula baridi, yani unajisikia raha ukiwalamba, yani unabaluza huku unageuza hivi kama samaki mzee wangu. Yaani unamega huku unageuza hivi. Wanawake zetu sisi baridi haina noma. Umtasi wa kwetu walambe, ila na sisi tutakulamba LOVER BOY. Amini hivi tutakulamba. Si machizi boti afu tushapagawa akili zetu mbili. Unawalamba? Unajisikia raha? Pumbavu.
Ninakupenda DJ. Pam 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 pam. Mwenzako chizi DJ. Pam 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 pam. Nyumbani chizi DJ. Pam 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 pam. Kazini chizi DJ. Yeah, Mr. DJ. Ta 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 ta. Ongeza vibe DJ. Pam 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 pam. Akili mbili DJ. Ta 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 ta. Zako chizi DJ. Ta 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 ta. Nyumbani chizi DJ. Ta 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 ta. Ah.
Oa vipi Diamond?
Mwelekeze sela vipi?
Shegele hapo kwenyewe. Sema nini omboi?
Eh.
Naulizia njia ya kwenda sokoni hapa nataka kanunue nyanya sehemu gani?
Ah, unakwenda sokoni. Sasa sokoni mwanangu, mbona sio mbali Kisimela. Kichiziboti sokoni umeona hapa kwenye mlango. Unaingia zako hapa Kisela. Mlango wa kwanza, mlango wa pili hapo mbui wangu.
Kwa mwanangu unaletea dharau maisha ya kweli, si ndio? Mimi nakuulizia njia ya sokoni unanielekeza ndichi. Why ndichi?
Sela, usi utakwenda chumbani kwako au utakwenda sokoni?
Noma nini sasa mimi nakuuliza kistaarabu na kuuliza kabisa kiostazi ujue. Sijataka mambo mengi wala nini. Njia ya kwenda sokoni iko wapi? Nielekeze.
Sokoni unaingia zako hapa mlango wa pili. Alafu sikiliza Sela. Mimi najua unanichimba kwa sababu demu wako Tanisha.
Ushaingia kwenye mfumo mwenyewe. Yaani ushajichanganya. Umekanyaga mavi. Kwa baharia ushazoea ukanyaga mademu za watu. Kwa mademu wote hujaona umeamua mkanyaga demu wangu. Kwa hiyo unanyambua nyambu bila kuchoka unachukulia mambo. Oya wewe, si kwetu nyeupe kama zigi, nyeupe kama santa. Chupi kilemba msiba shoga hauna matanga. Sasa mbona unaleta matanga dakika za mwisho? Umenivalia lemba hilo ujue. Chupi la babu kavaa bibi, wewe chupi la babu umevaa wewe, inakuwaje? Hizo dharau ujue unaletea. Heshimu heshima ujue, etikeli adabu.
Omboi. Hapa mtaani kwangu ujue. Asa nataka mimi nikuheshimu, nikuheshimu vipi? Unataka nikupe heshima wewe mamangu mzazi? Ah, basi nipe nyonyo ninyonye. Nipe ziwa ninyonye, niseme bi mkubwa akaja leo geto kanipa ziwa nimenyonya. Wewe unataka kuheshimiwa? Sikia mwanangu, chukua time kwa sababu dunia na watu wachache. Nikikupunguza wewe nitakuja kupewa kesi na serikali.
Da, sema mchizi boti ujue anataka tuumizane. Oh, wale mademu askari wangu. Wale machula tu. Afu mademu za watu ujue usichukulie poa. Raia ashawekeza pale na kila kitu. Wewe dakika za mwisho mademu unakanyaga tu.
Afu demu wako sana shobo kwa msela. Ila unatafuta matatizo. Sikia, chukua time mwanangu, fanya mitikasi yako, fanya mambo yako.
Oh, wewe nani achekeche mahindi? Afu sikia. Oh, etikeli za kichiziboti wewe hauna. Afu wewe sisi tunaishi kichiziboti, tunaishi kisauzi kikaburu. Sema mwanangu hauna etikeli hauna nini? Mimi nakuelekeza.
Wewe msauzi sio? Kunjani wena.
Izindaba mjita.
Jamfetu guluma.
Kunjani?
Hawe so msauzi.
Miso mkabulo.
26 ujue na nguruma hapo ujue. Ilo nitafutia kesi na matatizo.
We kiasi kumbe.
Wewe chukua time mwanangu, chukua time, fanya mambo yako, chukua time ujue.
Nani achukue time?
Sikiliza wewe, hapa mtaani kwangu.
Yeah.
Alafu naweza kufanya. Chukua time ondoka. Ukishapo Ndoka mshamba. Wewe shamba chua tamu unakuja kutaka. Mimi nitakuua wewe. Wewe mshamba unakuja mtaani kwangu kunitambia. Mtoto kinega nini wewe? Ona filimbo na masela. Huu mtaa wangu mimi natamba mimi tu hapa. Nisimuone kinega yote anakuja hapa. Nitakuchinja, nitakuua. Mama na mama mamake mdogo shangazi kaja ndo hata njoo tena mdogo wangu. Njoo kutamba tena hapa mtaani kwangu. Wewe shangingi unachukua sisi tunacheza singeli hapa. Mama na mama njoo tena, njoo katika viuno hapa, alafu njoo ndani. Sio nataka kwenda sokoni, ungeingia ndani ungeona. Nyinyi ndio mnabaishiwa kwenye singeli mpaka asubuhi.
Fungua basi mlango.
Wewe sikiliza. Yaani tangia upo kule na kuona unavyochuchumila wewe. Umefanya nini huo mguu?
Nilikuwa natokea zangu hivi barabarani, sasa hapa katikati hapa sio umechimba mchanga, kuna bonge la shimo. Bahati mbaya tu nimedumbukia ndo mguu umeshtuka.
Empita, nenda kule. Nenda kule, tembea mpaka kule nione.
Mwenzio mimi mguu unaniuma jamani.
Wewe. Hemu rudi. Wewe nisikilize. Wewe huna cha mguu, sijui kuingia kwenye shimo hauna chochote. Haya, mguu umeumia na hayo madude usoni nini? Nisikilize wewe tena, unisikilize kwa makini. Wewe mimi habari zako ninazo zote. Mkumbavu mkubwa. Yaani wewe mimi yani nimefika tu kufika na kufika, habari zako ninapewa kama nani yule gazeti. Na nkanda nzima. Na gazeti lako la udaku limejaa tele. Wewe unaniacha mimi. Unaniacha mimi, unalifuata lile lijamaa lirefu. Mtu wenyewe kwanza muuzi kanka au kama lami. Jitu limepanda hewani kama shetani, si shetani. Malaika sio kwani malaika hayupo, jitu mjeusi kama vile. Alafu cha kushangaza tena, unapigana rafiki yako. Rafiki yako. Watanisha sio rafiki yako. Tena nyie mnaamua kuchukua kiwanja kimoja, yani mnakichezea mechi. Timu mbili mnachaguaje kiwanja kimoja? Mimi mtoto wa watu maskini, handsome boy. Nimekosa ni, umekosa nini? Eti mpaka najiuliza nimekosa nini? Umekosa nini kwangu? Mpaka nakumbuka mizimu ya babu yangu. Umekosa nini wewe mwanamke?
Kwa hiyo wewe unaishi maisha kusikiliza watu. Watakalokuambia wewe lolote tu unalibeba nginja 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 nginja, basi unalileta. Kwa hiyo mimi sijadumbukia kwenye shimo. Nimegombania mume huko, nimegombania bwana.
Wenyewe wanakwambiaje? Ukiamini la kuambiwa, la kusikiliza linakuja.
Sikiliza nikuulize wewe. Nimekupa msingi zaidi ya mara 5 ufanye biashara. Labda nikuulize tu, hapo ulipo una faida labda?
Nimekula zote.
Una msingi. Aya, hii nyumba unajua ya nani? Hii nyumba ya nani?
Yako.
Umewasikiliza watu, umesimamisha masikio kama kingamuzi. Sasa sikiza nikwambie, milioni 3 ile nilokupa iko wapi ya biashara?
Sasa kwa hiyo wewe unatumia hiyo milioni 3 kama fimbo ya kunichapia, sivyo? Yaani unaona nikifanya tu uzembe nyumba, nikifanya tu uzembe nini mtaji, nikifanya tu uzembe milioni 3.
Sasa hapa chagua moja, milioni 1 iliyokuwa ndani au umekasirika sana kwa maneno ya waja ufanye kwenda.
Ah, lazizi nyonga nkalia ini. Mabuba. Maswala ya nani? Maswala ya ugomvi wapi na wapi mke wangu? Mimi na wewe tunagombana lini? Wapi? Which? Where? What?
Mke wangu ingia ndani. Maswala ya ugomvi. Afu wanafiki sio watu wazuri. Hawa wambea hawa mtaani. Nashangaa tangia lini mke wangu akagombania mwanaume. Jitu lenyewe baya. Unaacha kunikana mimi handsome.
Hebu njoo nitue mguu, mguu unaniuma, unanivuta hatari.
Usijali, ingia ndani. Ngoja nifungue. Taratibu utavunja nguo. Taratibu. Taratibu naongalia hivi taratibu. Taratibu tumia taratibu. Ututumisha. Taratibu. Utumia, utauvunja na uongo mwingine sasa. Tulia taratibu. Taratibu ngoja nikubebe.
Jamani, beba.
Masuala ya kubeba. Nakuja. Mambo ya malafu.
Haiwezekani. Haiwezekani Tanisha. Kwa nini unanizalilisha kiasi hichi? Kwa nini lakini? Naonekana mimi mjinga, naonekana mimi sina adabu, sijui kulea. Haya ndio malezi niliyokupa.
Hamna mamdogo.
Naongea na wewe, haya ndio malezi niliyokupa.
Hapana mamdogo.
Ni nini?
Naomba unisamehe mamdogo, sirudi tena.
Tanisha, siku moja natamani ulete mwanaume hapa akutolee posa. Angalau na mimi mamako mdogo nijidai mtaa mzima. Tanisha, lete mwanaume hapa akutolee posa uolewe, lakini sio ujinga na upumbavu unaofanya. Sitaki tena.
Mamdogo, nakuahidi kweli, nitakuwa mtu mzuri, nitakuwa mcha Mungu kama wewe, nitafuata nyayo zako, nitaenda kanisani, nitabadilika, sitokuangusha tena.
Sitaki kuona tena. Sitaki, na iwe mwanzo iwe mwisho. Sio kama unanielewa.
Ndio mamdogo. He? Nagwa.
Baba mtu.
Oya vipi?
Karibu.
Asante mamtu, vipi hapo?
Safi kabisa.
Oya, si nilikwambia kama mimi star eh? Nilikwambia. Oya, mimi sio star hapa mama la mama. Mimi hata hichi kitaa chote unachokiona hichi. Utasikia tu Nagwa handsome boy, Nagwa handsome boy, Nagwa handsome boy, nacheza nao kama staki vile, si unajua? Sio hiyo tu, mimi ndo lover boy. Si unajua zile. Ile usisikie lover boy, lover boy, akisha data lover boy. Lover boy, lover boy, analeta utata, lover boy. Lover boy.
Inatosha, inatosha mpenzi wangu. Ndio maana huwa nakupenda sana.
Ah, nakupenda mimi ndo nimechanganyikiwa. Noma nini? Sasa mbona mchana mchana?
Huyu binti anazingua. Ananichanganya, yani amekuwa na mambo ya ajabu, amekuwa na vituko vya ajabu ajabu. Ananifedhehesha hapa mtaani. Eh? Huyu amekuwa ni mtu wa kugombania wanaume, anakamatwa ugoni, yani mimi hata simuelewi. Hebu naomba basi mshauri. Wewe ni kama baba yake mdogo.
Huyu. Asa unataka nini? Wewe unataka nini mama yako mdogo unamsikiliza hapo anachokizungumza? Asa malaya utakusaidia nini alafu mama mtu sikilize vitu vya Gen Z siku hizi hivi. Hivi haviko sawa. Wewe malaya unakusaidia nini? Kwa nini usikae hapo kamsikiza mama yako mdogo anachokizungumza? Kaa tulia, mtoto wa kike, tafuta bwana, olewa. Unakuwa na mapepo, unahangaika hangaika. Utakuja kupata ukimwi, watakuja kukuzika hawa. Dakika za mwisho nakuacha rodi tu. Yaani unakuacha nyoa na kuzika watu wawili. Kuwa na akili, kuwa na akili kama umesoma. Mimi nikajua kisisteri mwanao hapa. Sasa sikiliza, mama la mama, hizi kodi nakupa. Huyu mshamba, huyu kinega huyu. Si anaanza umalaya mdogo mdogo. Nikimkuta rodi, naongea mimi kama baba mdogo sasa. Huyu mama mdogo, mimi baba mdogo. Nikikukuta rodi, umesimama sijui na bahasha yako, umeenda dukani, mtu anakuomba pipi. Oya, mimi nakupiga mitama na kuleta hapa unalia. Na kuvunja miguu. Adhabu zangu choo kile pale nakijua. Na kuinua kichwa chini miguu juu na kuchekecha. Shamba wewe.
Safi kabisa.
Imeisha, uasinielewe mimi. Niambie vipi? Ah, sasa sikiliza hapa, mimi sija kubwata hii kesi yangu nimekuta mwanangu anaongea, mama mtu anaongea, usio. Wewe usiniangalie hivyo. Sikiliza. Tunaingia ndani au tunaenda zangu mtaani kwangu?
Baba mtu. Sasa twende huko kwako kwa nini?
Hebu tumalize tu hapa hapa. Huyu atalala huko nyuma kwenye mabanda ya uani.
Mamdogo.
Hebu kaa kimya. Wewe sikiliza. Tena unatakiwa ufuate tabia yangu mimi. Umenielewa vizuri? Uige mema kutoka kwangu na sio kuongea ongea tu.
Sikia. Lover boy, lover boy, akisha data lover boy.
Karibu ndani.
Asante mchumba. Yaani kuna muda nilikuwa kuwaza nasema mama mtu nitamkuta maskani kweli. Mbona kama vile kanilisha madawa? Alafu mbona kama napagawa? Mbona kama vile anadondoka kama kidawa?
Wacha.
Sikia, tangulia ndani. Asa weka utuli, maliza, garagaza. Kwenye kitanda changu mwagia mwagia maua, kama kuna mdalasini iliki, changanya changanya nikioga naoga. Chizi kalogwa tena. Jichanganye. Don't try me at home.
Tanisha rafiki yangu, mimi na wewe tulikuwa marafiki wazuri sana. Tumeishi vizuri siku zote. Leo nimekuja shoga yangu kuomba radhi kwa yale yote ambayo yametokea. Inafikia hatua mimi na wewe tunagombana, tunadhalilika hapa mtaani kwa sababu tu ya mwanaume. Mwanaume ambaye yani kila unapopita historia yake sijui nini, yani anajiona yeye kama ni mwamba.
Shani, mimi nimekuelewa. Ila ndo kama hivyo mkasa nilivyokusimulia. Ndugu yangu, hapa nashindwa hata kusema. Yaani mama yangu yani yani usiku ule sikulala kabisa. Yaani ilikuwa kama sijui askari wa zamu, sijui nani, nafanya doria pale.
Sasa kilichonisikitisha zaidi ulivyonihadisia historia mama yako mdogo. Hey, yani hapo ndo nimezidi kuchoka. Unajua kuchoka? Yani kweli Nagwa ameamua kutuburuza. Yaani anatufanya sisi kama vile chapati. Anapindua, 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 anapindua anavyojisikia yeye.
Huyu tumkomeshe. Yaani tumkomeshe. Haiwezekani atuzalilishe vile.
Tuungane mimi na wewe, yule tumkomeshe. Ile mvua ya mawe ile ndo ataenda kuipata yeye.
Hapo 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 umesema. Hapa dawa ni kuungana tu ili tujue cha kumfanya. Mimi kwa kweli mwenzako usiku silali. Yaani natamani hata nimuue.
Yaani mimi ndo kanichosha kabisa. Yaani mimi naacha maisha yangu na mtu wangu, naenda kukolea kwake, alafu mwisho wa siku visenti vyangu nikipata nimempa. Nikipata hichi nimeenda nimemnunulia boxer, mama amemnunulia nini, mwisho wa siku ndo baba yako anauleta huo.
Ndugu yangu uko unahonga. Pole.
Acha. Nafikiri kuja pale kwenu ulikuwa mchezo ndugu yangu.
Ulikuja na mengi shoga yangu. Pole. Kwa hiyo ndo hivyo. Tufanye hivyo, tuungane, tumkomeshe.
Vipi, mbona hivyo? Hasira juu juu kama za mkizi, nikupeleke geto nikakuvinje au?
Eti lover boy. Lover boy wewe. Msaliti wewe. Mjalaana wewe. Baridi wewe, barafu wewe. Unajua yule mama yangu unaenda kutembea naye, alafu unanionyesha mimi dharau. Unakuja mpaka kwetu eti unalala. Unanipigia makelele usiku mzima. Lover boy. Lover boy, unajifanya mtoto wa mjini, si ndio? Nitakuonesha. Nitakuonesha Nagwa. Nitakuonesha ingoma ya wakubwa ikeshi Nagwa. Nitakuonesha. Wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi wakuja nitakufundisha Nagwa. Yaishi mpaka iishe Nagwa.
Wow. Nice. Safi sana. Napenda hivyo. Safi. Vizuri sana. Iko hivi. Chochote kile ambacho mimi naweza kufanya, naweza nikafanya. Because wewe haunijui, unanijua eh? Nikiamua chochote kile kufanya kwenye familia yako, kwa mamako, kwa wewe mwenyewe naweza nikafanya. Ukiniangalia kama Salima au Hamida, lakini nikisema wewe uje geto, unakuja. Mamako mdogo nikisema aje geto, wewe nani sasa unabisha? Ukisikia kuyo kuyo na kufungulia banda lako unaingia zako ndani. Wewe mwanamke wangu, mamako mdogo mwanamke wangu, ninaposema yes, hakuna hata kinega mmoja anaweza kunipinga. Don't try me again. Don't try me at home. Unanijua, naweza nikafanya chochote kile. Ha?
Wewe unajiita lover boy wewe. Wewe msaliti wewe. Nitakuonyesha. Mimi ndo Tanisha. Mimi ndo Tanisha natoka Mwanza. Na kuapia I swear. Na pia nalamba huu mchanga. Na pia nitakuonesha. Nitakuonesha rangi yangu. Nitakuonesha upande wangu wa pili.
Unajua kwa nini nacheka mke wangu?
Niambie mume wangu.
Mungu kanipa mwanamke mzuri sana. Yaani kuna wakati huwa nakaa nafikiria uzuri wako, Mungu alivyokutengeneza. Najiona kabisa kabisa Mungu ni ameni, yani kama amenipendelea. Eh? Yaani nikikaa nikiangalia hata wanaume wengine naona kabisa mimi ni wa kwanza kwenye kupewa mwanamke mzuri. Na ndio maana hata nikiwa nafanya kazi zangu za uinjilisti ninakuwa na nguvu ndani yangu kwa sababu kuna mwanamke yuko nyuma yangu. Najivunia sana wewe mke wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo mume wangu.
Anyway, natoka. Unajua kanisa letu lilipofikia limefika muda wa kupaua. Na kama unavyojua kwamba kipindi cha kupaua huwa kinasumbua sana. Na kwenye upande pia wa kanisani nishawa Nimewashikilia sana waumini, nimewabonyeza sana, nimewagandamiza sana ili waweze kutoa michango pamoja na sadaka. Na Mungu kasaidia kweli, tumepandisha ukuta kama mwenyewe unavyojua. Lakini sasa nimeona ni vyema nijaribu kuomba msaada kwa watu. Sasa kuna huyu nani huyu?
Geoffrey.
Ya, huyo. Huyo aliahidi kutoa mifuko kadhaa ya simenti. Sijajua mingapi, lakini pia aliahidi atatoa mabati kama sikosei. Kwa hiyo natoka hapa naenda kwake ili nikaongee naye nijue ni vitu gani anatupatia ili niweze kuviandaa maalum kuvileta wapi? Kanisani. Kwa hiyo mimi nadhani nikuache mke wangu.
Kwanza nafurahi sana mume wangu kusikia hivyo, ni habari njema sana. Pia namshukuru Mungu kwa maana Mungu ameyajibu maombi yetu na Mungu amezidi kufungua milango ya baraka mume wangu.
Amen.
Nilikuwa na ombi moja mume wangu, kabla hujatoka nilikuwa naomba nikufanyie ibada.
Naam.
Neno la Mungu linasema mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi na sio kwa mapanga au kwa kumkagulia simu yake.
Amen. Amen.
Amina mume wangu.
Amen.
Nitasoma neno kwenye Kutoka 23 mstari wa 20. Neno la Mungu inasema, tazama mimi namtuma malaika akulinde njiani na kukufikisha mpaka mahali nilipokutengenezea. Nami naamini mume wangu utakapokuwa unatoka hapa, malaika wa Mungu atakulinda na kukufikisha mpaka mahali alipokutengenezea. Basi mume wangu, naomba mikono.
Haleluya. Sawa.
Tufumbe macho.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa ajili ya mume wangu. Tazama Mungu anatoka mahali hapa kuelekea dukani kule kwa Geoffrey. Baba, nakuomba ukampe kibali, ukampe nuru Baba. Tazama Mungu umefungua milango ya baraka. Mungu ukamtangulie sawasawa na neno lako Bwana. Anapoenda mfalme wa amani, ukampe neema na kibali. Kama neno lako linavyosema, ukamwambia mtumishi wako Yoshua, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa kuteka, kumiliki na kutawala. E Mungu, hatua zake Baba zikawe ni moto wa Roho Mtakatifu. Baba, nakuomba kwa neema yako ukampe kibali kwenye macho yake, mpe kibali kwenye mavazi yake. Utiisho wako Mungu ukamtangulie hata anapotoka mahali hapa Bwana, akawe na utiisho wa kimungu na kile kibali na baraka, mfalme wa amani.
Amen.
Baba, naomba nikiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Asante Mungu. Amen.
Amen. Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi wacha niondoke, lakini nitakumiss.
Nitakumisi zaidi mume wangu.
Nisiongee sana.
Umependeza sana baba mchungaji wangu. Najivunia wewe.
Sababu ni wewe.
Asante sana mume wangu, najivunia wewe kila wakati.
Wacha niondoke bwana.
Usisahau kitu cha muhimu sana mume wangu. Unajua hiki ni kitabu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Afu ni mtumishi wa Mungu.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba jitunze. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Asante mume wangu.
Wewe Tanisha we. Yaani ndo unaamka asubuhi asubuhi unakuja kujikalisha hapo. Hujaosha vyombo, hujadeki ndani, hujafagia uwanja, yaani upo upo tu umekaa hapo. Eh? Hujapika hata chai. We mtoto umeanza kuwa na kiburi eti? Eh? Sinaongea na wewe. Naongea na wewe umenikalia kimya, si ndio?
Hivi nikuulize swali.
Uliza.
Uliona wapi mtu na mke mwenzake wanatumana?
Unasemaje wewe?
Hujaelewa ama?
Ningekuelewa nisingekuuliza. Umesemaje wewe mpumbavu?
Namaanisha hivi, mimi na wewe ni mtu na mke mwenzie. Yaani mimi na wewe tunamshare bwana mmoja. Umenipata? Ule ugomvi wa mimi na Shani kurushiana mawe, ni Shani alinifuma nikiwa na huyo Nagwa.
Tukaanza kurushiana mawe vile. Imagine mimi na wewe itakuwaje? Imagine mimi na wewe itakuwaje? Yaani nitakufanya nini? Mamdogo. Oh, sorry. Mke mwenza. Maana sasa hivi heshima ishavuka nguo.
We Tanisha. Kula nyama nyamaza. Ndio hivyo. Kwanza sina ukoo na wewe. Wewe unaitwa Tanisha Emmanuel. Mimi naitwa Kwema Joseph. Kwa sina undugu na wewe. Imeshatokea, lakini huyu Nagwa haiwezekani.
Du. Ya. Oya njoo. Njoo. Sikia. Oya njoo. Kwa kawaida umeenjoy? Ha? Niambie sana kama umeenjoy adidi ya tinta. Ah, noma wewe. Kumbe watoto kanisani ndo mnavyokuaga hivi. Wewe kuna muda pale wakati tuko kitandani tunafanya lile tendo la ndoa. Wewe kuna muda nikawa najiona kama unanipeleka kanisani. Kuna muda natoka kanisani narudisha nyumbani, yani najikuta kama kanisani, yani kanisa lenyewe limehamia nyumbani. Unanichanganya sana. Noma sana. Sema nini? Unajua, zingatia vipengele, mimi nakupenda kweli. Mimi sikuchezei, na mamangu mzazi akijua nakuchezea ujue ni kesi. Yaani mamangu mzazi akijua kama nakuchezea hiyo ni kesi. Mamangu ananipa kesi na laana. Si unanielewa? Mimi nakupenda.
Mwenyewe nimeenjoy sana mpenzi wangu. Kwa sababu sijawahi kupata penzi kama hili ndio nilipata kwako leo. Acha na wewe baba mchungaji hawezi chochote yani. Yaani hawezi, hajui chochote, yupo kama kuku.
Acha bwana, yule mwamba yule.
Yaani mara moja tu kashalala usingizi.
Ah, sasa yule msela kweli yule hawezi nipachwa na nguvu kazi kikazi kazi.
Analala kama ng'ombe yani. Kila ukimtafuta kwenye engo umpati. Anakoroma kama trekta kwa nguruwe si nguruwe. Yaani nguruwe ni chatu, hata chatu mwenyewe kidogo ana sense, lakini hata ukimshika hivi wa baridi yani katulia.
Wa baridi. Unajua
Au basi nikupeleke mochwari mume wangu, akamwambia nimechoka mimi mke wangu, unajua nimechoka na stress, mara kiuno kinakaza. Naambia kinakaza, shindo kukaza maisha, kikaza kiuno chako kweli.
sikia, nikwambie kitu mama la mama. Yaani hapo mwenyewe unajua eh? Si unajua nikisha kuchukua kabisa unajua mama mama huyu hapa mchuzi tia ndimu kachumbari makolokolo kama Asumani Mtinda vile. Si unajua zile unatia makoloko fulani. Inakuwa noma hiyo. Hasa nikikuchukua nikikuweka ndani mchumbangu. Kabla mambo yote unaona pale imekuwa kwanza ndumu saba. Saba kwanza na kuangalia unakuja kama nani? Ai, unakuja kama Beyonce na kupokea. Unakuja kama Rihanna na kupokea. Unasemaje? Noma hiyo. Oh, kwanza mimi nimefurahia sana, mtoto mtamu sana.
Hatari.
Kumbe tu kanisani ndio mnakuwa mnatupagawisha hivi. Oya sikia, macho asiwe mengi twenzetu.
Sema bebi wangu, nataka tuliombee penzi letu liweze kudumu vizuri.
Mwamposa huyu hapa. Mwamposa huyu hapa. Unachanganye. Nipe maombi mama katika jina la Yesu napokea.
Tutasoma neno kidogo mpenzi wangu.
Amina.
Marko 10 neno Mungu linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Basi na mimi nataka niombe na wewe msela wangu.
Haleluya.
Umeelewa?
Ushamaliza?
Ndio tunaomba sasa, fumba macho.
Tuombe. Ndio nimeomba hapa na nimefumba macho hapa na kuombea hapa, upako na niingia.
Aya. Baba, katika jina la Yesu namleta mchumba wangu mbele zako, umlinde, ulinde penzi letu, pasiwepo na husda wala hasadi yoyote wala mtu yoyote wa kuvunja penzi letu mimi na yeye, kwa sababu nampenda.
Jina la Yesu. Katika jina.
Umlinde na utufiche kabisa, mtu yote asijue wala mume wangu asijue kitu chochote. Yule baba mchungaji yule umfanye kama kiziwi, umfanye kama kipofu, asishtukie jambo lolote lile, sababu nampenda msela wangu. Amen.
Amen. Upako unaniingia. Yaani naona kabisa kuna ile inaitwa spirit ile ya kisela, si unajua? Mpaka namuona kabisa Jesus ananijia. Oh, nakupenda.
Maombi ameyasikia Sagodi, mimi na yeye never die. Si unajua? Ah, twende mdogo, chukua nguo ya mchumba wako mtarajiwa mbele mbele yao. Dua ya.
Oyo. Vipi tena? Mama la mama huyu. Mwali wa Kizalamu. Ya banda ndota mjita. Ai. Vipi mbona hasira juu juu? Naomba nini kunjani wena?
Acha unafiki, mpumbavu mkubwa wewe. Hivi wewe ni wa kunichanganya mimi na mwanangu? Eh? Nimekufanyia mambo mangapi Nagwa? Nimejitoa kwako kwa kila kitu.
Sikia. Mbona sikuelewi unanichanganya wewe. Nani wewe?
Wewe usije ukaniona mimi kama mjinga, sawa? Mimi najielewa na nina akili timamu. Wewe hutoki na Tanisha, eh? Hautoki na Tanisha wewe? Nagwa, unajikuta wewe nani? Wewe ni nani? Eh? Unataka kucheza na hisia zangu, si ndio? Unataka kucheza na mimi? Hivi mimi leo Tanisha mwanangu, mtoto wa dada yangu, marehemu dada yangu, nimemlea kwa uchungu. Leo mimi nakuja kuwa mke mwenzie? Eh? Wewe ni nani? Nagwa, sikiza nikwambie, acha kucheza na hisia zangu. Usicheze na hisia zangu.
Najua kama yule mwanao. Hivi nikuulize swali. Hivi kwa nini unashindwa kuwa na adabu? Wewe kwa nini unashindwa kuwa na heshima? Hapa si mtaani kwako. Mimi si bwanako. Kwa nini unashindwa kuwa na adabu? Haya, umekuja umegonga hodi hapa, mlango wenyewe unauona kama hivi. Haya, pupu umezama nao ndani. Wewe unaweza kutoa milioni 7,800,000 kutengeneza mlango? Kwa sababu utakapoharibu mimi nitakwambia wewe ununue mlango wa nondo ujue. Hiyo michezo mimi nakuwa spendi. Kuja hapa na adabu zako. Ah, unakuja kuniambia eti mimi natembea na hicho kinani hicho kinani. Umesema kinani?
Tanisha.
Tanisha singedele poli yule. Yaani mimi nitembea na ngedele poli yule mnuka mkojo yule. Mwanamke akitembea vitako vimegandana kama ndimu. Yule mwanamke anaweza kuwa na mimi? Oya, sikiza nikwambie, yaani yule mwanamke jambo la kwanza ukitaka ujue. Akienda mbele kama anarudi nyuma, akirudi nyuma kama anaenda mbele. Anaweza kuwa na mimi? Asa hiyo demu au game? Mwanamke akitembea kama anaenda slow motion. Alafu wewe kama mwanamke wangu ilibidi uje hapa maskani uniambie bwana, sikiliza baba mtu, kuna situation 1, 2, 3. Ila wewe unapokuja hapo unataka kunichamia kama vile situation, yani unichanganye kwenye ubongo wangu. Oya, natumia akili, mwili mpaka maarifa kwenye kufanya mapenzi. Siwezi kufanya mapenzi na takataka kama ile. Yaani mimi ninapofanya mapenzi na mwanamke wangu mimi na enjoy. Aya, yule pale nikuulize swali. Emgeuka tantani kidogo, geuka kidogo. Sasa. Sasa je, sasa ndio hivyo. Geuka nikuone vizuri ni enjoy. Sasa je. Nyama sizi hapo hizo mke wangu unakuwa na mapepe ya nini sasa? Mwanamke wangu Mungu amekubless una bonge la shepu. Sura yapo ya kuvutia. Yule mwanao unamwambia mwanao yule demu gani? Kwanza demu mchafu, miguu michafu. Yule ananuka mikojo, kufua kwenye chupi ya juu yule. Kijensi usije ukanitajia mimi hapa mtaani kwangu. Hapa nyumbani kwangu. Kuwa na adabu.
Unajua nini Nagwa? Mimi nafanya haya yote kwa sababu nakupenda.
Najua swala mimi wewe kunipenda mimi naelewa. Na mimi nakupenda sio kama sikupendi. Na ndio maana mwanamke wangu nakwambia daily, wewe mwanamke wangu mzuri. Yaani mimi nikimtoa malaika ambaye ile kasimama na sagodi na kuweka wewe. Sasa mbona kwa na mapepe mchepelenyo? Naoma nini sasa? Mimi nakupenda. Alafu mimi katika watu ambao wadanganyifu, mimi sio mdanganyifu. Kwenye vitabu vilivyoandikwa vya mapenzi ya mimi kuongea ukweli kwenye mahusiano yangu ni mimi na wewe. Usinichoshe basi mchumba. Usinifanye mimi niwe mnyonge. Dunia hii ni watu wawili, mimi na wewe. Kama mapenzi yangekuwa hadharani unaweza kuongea hata barabarani, mimi ningeanza kwenda kusimama na tangaza kwamba kuna mwanamke wangu nampenda. Maswala tutadogo afu nishakwambia mimi ni star. Mimi ni star. I'm a lover boy. Unajua nigga, yani kwamba nikitembea tu star wetu. It is me. Utaki kuwa hivyo mke wangu. Mimi nakupenda kweli ujue mchumba wangu. Alafu sipendi kuona kwamba wewe mama mwanamke wangu mimi unatoka zako huko tu dua unanikasirikia. Kati ni vitu ambavyo wewe inabidi mke wangu ukija hapo upunguze hasira. Unakuwa na hasira za mkizi mama la mama. Mkizi mwenzio akiwa na hasira zake. Unajua yule samaki mwenye mkonga hapa juu akiwa na gazabu zake. Kama kuna boti anapanda kwenye boti, kama kuna mtumbwi anaingia kwenye mtumbwi, mwenye anajivua. Mwenye anaingia ndichi. Sasa sikia mama la mama, inabidi uzame ndichi.
Bwana.
Nini sasa bwana nini sasa? Alafu sikiliza, mimi nimekumisi. Sikiliza, sikiliza basi. Tunaingia zetu ndani, mchumba wangu, nimekumisi, jana sijalala na wewe, juzi sijalala na wewe, umeniambia umeenda kwenye vikoba sijui zeshen. Smile ni michezo hiyo. Unajua mimi nakubelieve.
Sawa.
Ingia ndani sasa. Sasa je? Sasa je? Dua dua ya. Dua dua ya. Nacheka kama sicheki vile.
Mimi najitahidi kupambana wewe upate kila unachokihitaji. Ndo malipo yake ni haya. Mke wangu, wewe ndo tulifunga ndoa pamoja, mimi pamoja na wewe. Kanisani ndugu zetu walikuwepo wote. Nilikuja kwenu mke wangu nikatoa posa. Eti leo unanifanyia hivi mimi? Why? Why? Ina maana zile ahadi ulizozitoa kwamba utakuwa na mimi, eh? Utaishi na mimi, ulikuwa unanidanganya, si ndio? Eh? Wazazi wako walikuwepo, wazazi wangu, familia zote zilikuwepo mke wangu, eh? Na ukaahidi hutaweza kuniacha, hutaweza kunitenda. Eti leo sijui, yani sijui mimi nimekukosea nini mke wangu, sijui. Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Eh? Unajua kabisa wewe ni mke wa mtu na umeolewa, na mimi ni mtumishi, sio mtu wa kawaida, lakini bado unanifanyia haya. Okay, sawa basi. Mke wangu unaniacha, unataka kutembea na watu wengine, basi angalia mtu wa maana. Lakini yule chizi yule, mbwa, fisi, kondoo, yani sijui hata nitaje mnyama gani. Madam Sira, kila unakopita mama mtumishi. Haya, leo umekuwa mama cha utamu, eh? Unagawa yani mama cha utamu, si ndio? Unagawa. Ah. Ah. Nitaiweka wapi mimi sura yangu mtumishi? Baba, kwa nini unanipa haya mateso baba? Why? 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 Why?
Mume wangu nisamehe. Ni shetani tu alinipitia mume wangu.
Sitaki kabisa, sitaki hata ongee chochote. Mimi nitazidi kulia na Mungu wangu. Mathayo 5 mstari wa 32 anasema, naomba nikusomee mke wangu. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe au mmeo, isipokuwa kwa bahati ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyemwacha azini. Mke wangu, mimi nimekuwa na wewe, kumbe ninalea nyoka, nalea mamba ambaye baadaye anakuja kunitafuna mimi, kabisa mke wangu. Sawa, Mungu atanilipia. Mungu atanilipia. Kale nilitembea nimebeba mateso, nalikosa msaada wa kunifuta dhambi. Nisaidie Mungu wangu.
Mjumbe, karibu sana.
Asante. Nimekuletea barua hii.
Oh.
Yahusu maombi ya kuitwa kwa mjumbe. Okay. Sasa mjumbe, mbona hivi vitu rafiki yangu mimi nakuwa sielewi. Hivi unajua mjumbe, watu hapa mimi wananichukulia sana vile kama vile mimi mieyusho. Mimi watu wananionea wivu yani kutokana na maisha yangu. Sasa mambo gani ya kuandikia na barua kwenda kupeleka na kwa mjumbe sasa kesho asubuhi ndio inakuwa vipi yani?
Unalalamikiwa na wanaume wenzio. Unatembea na wake za watu, unaharibu mahusiano ya watu. Hivi kwa nini unashindwa kuoa mke wako kaishi naye ndani mpaka unachukua wake wa wenzio? Eh? Kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Kumbuka sasa hivi kuna magonjwa. Oa mke wako, weka ndani, ukishaweka ndani tulia naye. Eh? Unasubiri wenzio waoe wewe ndio ukachukue. Kwa nini? Maisha gani haya? Na kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Unaonekana mwanaume mzuri lakini una tabia chafu. Hapa mimi naongea ni mwenyekiti. Kesho saa 4 na kuhitaji nyumbani. Kuna kikao na wanaume wenzio. Nimechoka lawama zako wewe kila siku wewe. Eh? Alafu ni mtu mzima, kwa nini hujifikirii? Unayafanya unaona mazuri eh? Kila mtaa ulalamikiwe wewe. Zingatia saa 4 na kuhitaji nyumbani kwangu.
Sikia mjumbe. Mimi najua kuna mazingira ambayo huwezi kuelewa kwa upande wangu hata mara moja. Mjumbe, kuna mazingira ambayo binadamu anakuandalia tu uonekane kwamba wewe ni mieyusho. Mimi lover boy sawa, lakini wa mademu si wananishobokea wenyewe. Ushaona mimi nimewaletea noma? Ushaona kwamba mimi nimeleta session kwenye hao mahusiano yao? Lakini mademu zao wenyewe nikipita lodi hai hai nyingi kama Mr. Blue. Unajua? Kama Duli Saxi, ai mchele. Lakini binadamu tu haya leo tunakuja kuitana eti mimi naitwa. Sasa mimi naitwaje yani? Yaani naandikiwa barua kama hii hapa eti oh yahusu maombi ya kwenda kwa mjumbe. Nimeleta noma gani? Ah, wewe si ndo mjumbe, nimeleta noma gani?
Noma ulioleta, kwa nini unatembea na wake za watu? Eh?
Sawa, mimi nimekuelewa sana. Na nimekupata vizuri sana. Lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie leo, alafu naamini kwamba kwenye maisha unajua Mungu anavyoumba wanawake anaumba kwa staili tofauti tofauti. Alafu anavyoumba wanawake Mungu anaumba anavyojua yeye. Kuna mwingine kamuumba mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi. Lakini wewe mjumbe hujawahi kujua milo yangu hata siku moja naweza nikaiweka vipi kwenye mahusiano yangu kwako. Asa leo naweza nikatangaza rasmi kwamba kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumpenda mwanamke yote kwenye chikitaa kama ninavyokupenda wewe. Mimi sina kuelekeza. Mimi bichi boy kweli, lakini hujawahi kunienda long hata siku moja, hujawahi kunikuta mimi na kichenchere chochote mtaani. Lakini mimi mjumbe, mimi nakupenda kweli na sijawahi kutangaza hata day moja. Mimi nakuonaga tu pale unapopitaga ofisini naona yes mama la mama ule pale, nasema ndani ya moyo. Lakini hisia zangu haya leo unakuja kunichana hivi kwamba kuna masela vile. Je, mimi moyo wangu unasema vipi na wewe mama mjumbe? Mimi nakupenda kweli wallahi, tena natamani hata dunia tungepewa watu wawili mimi na wewe. Yaani mimi nakupenda kweli mpaka mamangu mzazi nishaye kumwambia mama, ukiniona mimi nimekufa, nakufa kwa sababu ya mjumbe wa mtaani kwetu. Sikia mama mjumbe. Sikiliza. Mimi nakupenda ujue. Alafu mimi nataka wewe mama mtu wangu, si unajua zile nikirudi zangu nyumbani, mama mtu itikie sheria, afu uzuri wewe mtu wa serikalini. Mimi nakuaga na mitikasi yangu kibao mama la mama, lakini najua kabisa kama wewe mama mtu utakuwa hapa kushoto kwangu, wewe ndo mke wangu mimi. Sio, unaelewa? Mimi sipendi kuona kwamba kuna utofauti wowote yani. Mimi nakupenda kinoma mchumba.
Naona aibu.
Sio unaona aibu ya nini? Ha? Sikiliza nikwambie, mimi nakupenda kweli. Alafu sitataka kuona kitu chochote kinatokea baina mimi na wewe. Au unanionaje? Au mpaka ile niachie kidali yani ile. Nasemaje? Si unaona nini?
Si unaona sasa, wewe hutaki kuenjoy.
Very sexy.
Ah, eti very sexy. Acha kunichekesha eh. Very sexy una enjoy. Sasa twende chumbani nikakudi dua dua ya. Au unasemaje? Ai. Ah. Ah. Oh. Oya. Hii ndio ile dua ya. Adua ya. Sikia. Leo niko na mjumbe wenu, sijui mwenyekiti, sijui nani. Mtaenda kusimuliana. Leo ni kupachuana mpaka asubuhi. Ni dua ya.
Yaani muda wote tumekaa hapo. Huyo mshitakiwa huyo ambaye ameshitakiwa, muda unakwenda, masaa yanakatika, sekunde zinakwenda, lakini bado mtu haonekani. Sasa kati ya sisi na yeye nani mshitakiwa na nani mshitaki hapa? Na tupo kwenye serikali. Eti kisha wewe unaonaje swala hilo? Na nani we nani pastor? Wewe ndo mtu ambaye una nini, una mambo ya kunyoosha watu. Wewe unalionaje hilo swala? Liko sahihi kabisa.
Oa mjumbe. Unajua maisha hapo, unajua hatujaja kuimba ndombolo hapa. Hatujaja kuimba taarabu ujue kwenye kiwanja chako. Wewe inawezekana vipi mwanangu? Raia mpaka sasa hivi hajaja, dakika za mwisho si anatuchomesha mahindi hapa stand. Inakuwaje sasa? Hizo zinakuwa dharau. Afu si masela tupende dharau. Chupi la bibi kavaa babu ujue. Inakuwaje mjumbe? Kwa hiyo mshtakiwa mpaka dakika za sasa hivi hajafika. Si washtaki, tumefika kitambo tu. Tumeacha mambo yetu ujue kibao huko mtaani. Tumeacha harakati zetu kibao. Tumekuja hapa afu dakika za mwisho tunachomesha. Oa wewe. Mjumbe tunakuheshimu. Etikeli adabu. Alafu heshimu heshima machiziboti.
Yaani mimi nasema hivi. Hapa nilipo mashetani ya kwetu kule Lindi, Mtwara, Mikindani kule na Njilinji karibia na kule, wote wameshafika hapa, wamekuja kwenye kichwa hivyo, wameweka nini kikao kwenye halmashauri ya akili, wameniambia kama inawezekana huyo mtu hajafika, huyo mtu hajafika, fanya chochote kile. Yaani kama inawezekana mtu afe, kama mtu akifa tu mambo yaende. Anadharau serikali.
Hapana. Jamani, tusifike huko. Eh? Hili swala letu tayari limeshafika serikalini kwa mjumbe. Eh? Kwa nini tunataka kujichukulia maamuzi? Sio haki. Eh? Sawa, najua inauma. Wewe mke wako kagawa utamu, wewe mke wako kagawa uroda, mke wangu pia mimi kagawa sukari. Inauma, lakini haina budi sisi tuvumilie, tuwe wavumilivu, limeshafika kwa mjumbe. Eh? Alafu kingine tujaribu kuwa wavumilivu. Yawezekana huyu mtu sisi tunayemuhisia kwamba yeye ndo anawataka wake zetu, yeye siye wanawake, labda wake zetu sisi ndo wanaomtaka, hana shida, labda yawezekana, ila kwa sababu sisi tunataka kujiamlia, ndo nyinyi mnataka kuweka hasira. Tusiweke hasira jamani.
Na kweli, kwa sababu gani? Nimekaa nimechunguza kwa makini, nimeona hana makosa hata kidogo.
Hana makosa?
Ndio.
Hana makosa vipi afu tumekuja kushtaki hapa? Wewe unaongea nini wewe?
Hebu nisikilizeni.
Vipi hapo? Vipi hapo? Vipi hapo? Wanangu masera inakuwaje? Ni mimi hapo. Vipi wanangu? Poa vipi mwanangu Guantanamo? Vipi mwanangu wewe? Poa vipi kichenchede changu? Texas unamaliza? Maliza nione, simama kwanza. We. Nikisema dua unasema ya. Dua ya. Anamelemeta.
Ana.
Wewe sikia. Anamelemeta. Anameleme. Mjumbe anameleme. Ana ala aya anamelemeta. Sikia. Melemeta. Nimekwambia sikia. Anamelemeta.
Ana
Melemeta. Shebe, uongo. Nimekumiss, Kwa akili yangu ikasema nze dua yuko wapi huyu mama la mama? Nikasema leo lazima niende kwenye kikao chao cha saa 4 ya asubuhi. Nimefika saa 4 nimekuta uko na matoi hapa. Unanichanganya hiyo jua. Kwa sababu mimi nakupenda sana.
Penda.
Eh? Unizalie kitoto fulani hivi kihandsome boy kishindane na baba na mama. Si unajua zile. Mineno mineno tunasemaga mineno 5000 cheko la bu. Sikia, ingia ndani namalizana masema.
Na huku.
Ingia ndani mama, tukafilimbe ulembe tena, muda ushakuwa mdogo, muda hautoshi. Oya. Sikilizeni. Ili chimbo langu ujue. Na mnapokuja hapa lazima mje kwa adabu na haki na akili. Huyu shangazi yenu yuko ndani. Si ushanaelewa? Hapa naenda kumfunda mwali, ukisikia pachu pachu hadua. Yeah. Swala wake nimsikie mtu anabwata bwata. Naenda kuchimba, naenda kubaluza ya banda ndoto. Wazee wa kupachua ndo sisi.
Kwa wanangu nyewe mnachukulia poa au vipi? Mnachukulia mambo yani maisha hapa. Mnachukulia ngangantu ujue.
Kazo ipo, sikiliza, usipona nguruma ndota. Ngazo ipo, usipona nguruma. Ya banda ndota mjito, usipona ongea chochote kile. Dua dua. Ya, dua dua.
Yeah. Yeah. Wakaa chini omboi. Kwa machizi boti, kumbe mpaka mjumbe kapachuliwa. Kweli salama.
Mwanangu Tanisha, unaumwa?
Mimi mjamzito na ni lover boy. Maana tangu nianza kudate naye sijawa na mwanaume mwingine tofauti na yeye. Na zaidi ya mwaka naye mmoja. Vipi mwenzangu?
Nashindwa hata niseme nini. Yaliyonikuta ni makubwa. Kama unavyonijua, sinaga mambo ya kipumbavu pumbavu hapa mtaani. Lakini mwanangu, huwezi amini, huu ujauzito ni wa Lover Boy.
Mama na wewe. Hey. Ah, lover boy. Ah, kajua kutuweza. Tumepatikana.
Jamii itanichukuliaje mimi? Ingana ibaye.
Ah, mamdogo. Hamna undugu tena hapa. Tushakuwa mke mwenza. Mke mkubwa, second wife.
Taiweka wapi sura yangu mimi? Hii ni aibu.
Jamani wanawake wenzangu, nimewaiteni hapa mimi mwenyekiti. Naamini nyinyi wote wahanga wenzangu. Maana mimi ni mwanga na nyinyi pia ni wahanga wenzangu. Nimewaita tuje kujadili kuhusu swala hili la Nagwa. Maana mimi hapa ni mjamzito. Na naamini wewe umetembea na Nagwa. Wewe pia ni mwanamke wa mtu wewe, mke wa mtu. Sifa zako mpaka huko kanisani zote zipo kama unatembea na Nagwa. Halikadhalika wewe naye mke wa mtu pia unatembea na Nagwa. Kwa hiyo nimekuja kuwaiteni jamani, tujadili kuhusu jambo hili. Inakuwaje?
Hivi kwani Nagwa anajikuta nani? Kwa nini Nagwa ameamua kutuzalilisha kiasi hichi? Eh? Yaani mtaa mzima, yani ni kama tunatembea tuko uchi. Yaani mimi mwenyewe mnavyoniona hapa, nina ujauzito wa Nagwa. Tutaweka wapi sura zetu?
Yaani msichokijua hapa, mimi mwenyewe nina mimba ya huyo Nagwa. Kwa sababu gani naambia hivyo na mimba ya Nagwa? Mimi na mume wangu huyo baba mchungaji tumeenda hospitali kufanya vipimo. Dokta akasema kwamba mume wangu hawezi kumpa mwanamke mimba, yani kunipa mimi ujauzito. Si mnanielewa? Kwa toka tumeishi na mimi na mume wangu yule baba mchungaji, sasa hivi ni miaka mingi, hata ile mimba tu ya kusingiziwa, hata tu kujisikia kichefuchefu sijawahi. Lakini toka nimeanza kukutana kimwili na Nagwa ndo najihisi hizi hali za ujauzito, najisikia kichefuchefu, yani nina mimba, kifupi nina mimba miezi hiyo miwili.
Nagwa. Nagwa. Ah! Hey. Yaani mimi mwenzenu sasa na miezi 5 namkatalia mume wangu kumpa unyumba kwa sababu tu ya Nagwa. Hata mimi pia nimeshawahi kukutana na Nagwa kimwili. Lakini sasa mimi cha kushangaza, yani sasa hivi sasa ninavyojihisi, maana najisikia kichefuchefu, udongo, maembe mabichi. Najihisi kabisa na mimi pia nitakuwa mjamzito.
Mbona hii kubwa kuliko sasa? Hivi mnajua hata mtoto wa marehemu dada yangu naye pia ana dalili zote za ujauzito? Tanisha.
Mungu. Yaani sio huyo tu. Maana huyu Nagwa akatembea na watu wengi. Eh? Kiufupi kachafua hapa kote. Kuna huyo Mwajuma wa hapo nyuma, kuna Fatuma. Eh? Hao wote Nagwa akapita nao. Jamani, kwani huyu Nagwa ana shida gani?
Kwa hiyo yeye Nagwa ndo ana mbegu sana au?
Ameamua sasa kudondosha kila shamba mbegu zake. Lakini jamani, mimi labda niwaambie tu kitu. Kwa sababu haya mambo yameshatokea. Maji yakishamwagika hayazoreki.
Hii hatari.
Hapa kila mtu aliye.
Sasa tunafanyaje kuhusu hili?
Yaani mimi nilikuwa nawaza kwa kwamba ikitokea hao waume zetu wamejua kwa kwamba sisi tumetoka nje ya ndoa, sio kutoka tu nje ya ndoa, pia tuna mimba ya mtu, yaani tuna mimba wanawake wanne hapa, tuna mimba ya mtu huyo mmoja. Isitoshe mimi, yaani kinachoniuma mimi ni mama mchungaji, alafu mume wangu ni mchungaji, mtaa mzima unajua mimi ni mama mchungaji. Nimejizalilisha sana, sura yangu nitaiweka wapi? Wanangu wa kiroho jinsi watavyokuwa wananiheshimu, mume wangu anaheshimika. Yaani ni kiufupi mume wangu sasa hivi akitembea njiani yupo kama uchi.
Tuzae tu tulee. Basi.
Tuzae?
Sasa utafanya nini? Utatoa mimba, dhambi nyingine hiyo. Tuzae.
LOVER BOY!
Hatumtaki.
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 Nataka niingie humo humo ndani kwenye chumba chake, maana chumba nakijua.
Iko chumba cha Nagwa hata mimi mwenyewe nakijua. Au wenzangu kuna mtu asokijua chumba cha Nagwa hapa?
Tunakijua. We Nagwa! Nagwa! We Nagwa! Jamani ndugu zangu, naombeni mnisikize kwa makini. Maana nimeingia humu ndani, huyo Nagwa hata hayupo. Nimeingia kwenye chumba chake, hamna boksa yake, hamna suruali wala ile mibuti yake anayevaa.
Umeangalia vizuri?
Nimeangalia vizuri. Sasa mwendo uko pale pale. Hatumtaki
Tafadhali!